Kukanyagwa na mataifa mpaka utimilifu wa mataifa ambapo ungeweza kufika. Na tunafahamu katika historia ni kwamba ni kweli mji wa Yerusalemu uligawanwa na mataifa katika vipindi mbalimbali mpaka ilipofika mwaka 1967 katika vita ya siku sita ndipo mji wa Yerusalemu uliweza kurudi kwa wenyewe, yaani kwa Israeli. Ndipo unabii wa Luka 21:24 ambao aliutamka Yesu mwenyewe ulitimia kwa sehemu, lakini pia kwa sehemu nyingine ulitimia mwaka 2017 baada ya Donald Trump alipochaguliwa kuwa rais wa Marekani na kutangazia ulimwengu kwamba Yerusalemu ulikuwa ni mji mkuu wa nchi ya Israeli. Katika vita ile ya siku sita, ile vita ya siku sita kwa kweli ni moja kati ya vita za ajabu sana kuwahi kutokea duniani. Mataifa yalikuwa yamejiandaa kuiangamiza Israeli kwa muda mfupi, lakini matokeo yake ni kwamba Israeli ilishinda ile vita ndani ya siku sita na kuchukua Yerusalemu kuwa mji wao na kuumiliki. Lakini si hivyo tu, katika kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 25 Yesu anasema kwamba katika siku za mwisho mwisho sana, wakati tunakaribia na mwisho mwisho sana, kutatokea ishara, ataonyesha ishara. Sasa wengi najua hawaelewi, lakini katika ulimwengu wa sayansi tangu mwaka 2017 kumekuwa na ishara nyingi sana katika jua, katika mwezi na katika nyota. Sasa bahati mbaya hizi ishara haziwezi kuonekana na watu wa kawaida. Ishara hizi zinaonekana na wanasayansi. Naomba nitumie nafasi hii kukupa taarifa kwamba mwaka 2017 ilionekana ishara kuu mbinguni ya yule mwanamke aliyevikwa jua na taji ya nyota 12. Hiyo ilionekana na wanasayansi kwa sababu watu wa kawaida huwezi kuiona kwa macho, na ndiyo maana Biblia inasema ni ishara. Lakini pia mwaka ule ule wa 2017 ilionekana ishara nyingine ambayo wanasayansi ndio waliiona, ambayo kwa kweli iliwaacha wanasayansi katika hali ya mshangao. Kitu kutoka katika anga za mbali sana kiliingia katika anga la jua. Hiyo ilikuwa ni jambo la ajabu na jambo la kipekee sana. Lakini haikuishia hapo. Mwaka 2019 ilionekana ishara nyingine, kitu kingine kutoka katika anga za mbali, anga za juu sana, kiliingia katika anga la jua na kuwashangaza wanasayansi. Lakini pia mwaka jana 2025 ilionekana ishara nyingine ya ajabu sana ambayo mpaka sasa bado inakuna vichwa vya wanasayansi kwamba hii maana yake nini? Kitu kingine kutoka katika anga za juu kiliingia katika anga la jua na kuwashangaza wanasayansi. Sasa hii maana yake nini? Hii inaendana kabisa na maneno ya Yesu kwamba mbingu zitatikiswa. Kwa kweli ninao ujasiri wa kusema kwamba mbingu ni kama zimeanza kutikiswa mwaka wa 2017 kwa sababu tuko karibu sana na mwisho. Na unajua mbingu zinapotikiswa maana yake ni nini? Mbingu zinapotikiswa maana yake ni kwamba vile vitu vilivyokuwa vimekaa katika mahali pao vimezoea, vinaanza kuondoka mahali pao na kwenda mahali kusikotegemewa. Ndiyo maana 2017 alikuja mgeni kutoka katika anga za juu wakamuita Oumuamua. Lakini 2019 akaja mgeni mwingine wanamuita ni mgeni wa pili kutoka katika anga za juu wanamuita Borisov. Lakini pia mwaka 2025 akaingia mgeni mwingine kutoka katika anga za mbali sana ambaye anaitwa 3I Atlas, ambaye wengi wamesikia habari zake. Kwa hiyo mambo haya yanaonyesha wazi kabisa kwamba ni kweli kalenda ya kanisa ni ya miaka 2000. Na kwa kweli ukipiga mahesabu mwenyewe Tangu kanisa lilipozaliwa mwaka ule wa 33 mpaka miaka 2000 itakapoisha itakuwa ni mwaka 2033. Kimsingi yako makanisa hata sasa Tanzania ambayo yanajiandaa kwa ajili ya mwaka 2033, kwa maana kwamba ndio mwaka ambao kanisa litatimiza miaka 2000 kamili ya kuwepo kwake duniani. Sasa kulingana na haya tuliyoyaona, ni jambo la tahadhari kabisa kwamba inawezekana Yesu akarudi wakati huo. Nitaongea mambo mengine yanayohusiana na